Wametoa wito kwa Rais William Ruto kutafuta suluhu kwa matatizo yanayojitokeza katika sekta ya afya kupitia bima ya afya ya SHA pamoja na kuangazia maslahi ya Wakenya kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. Viongozi hao chini ya muungano wa Pentecostal Voice of Kenya wametaja ufisadi kuwa chanzo kikuu cha matatizo katika sekta mbalimbali nchini, wakitaka serikali kuzidisha vita dhidi ya ufisadi.
Of late, Kenya seems to have been left to their own means and have been subjected to high taxation and saddled with even more odious debt. Sadly, this has been to the detriment of the stability of our country and its people, as it has sparked costly protests, unrest, and large-scale loss of public support and confidence in the government.
Ndio maana unapoangalia unakuta vitu za SHA hizi zingine unakuta kwamba ni politicians ambao pia wameenda wakarejesha hizi vitu zingine, na unakuta kwamba inaleta shida katika taifa la Kenya. So kwa hivyo kile tungependa kusema ni kwamba sisi kama kanisa tunataka serikali ipigane na corruption. Kila mtu apigane na corruption, iwe politician ama iwe mtu individual.